Siku tatu tu baada ya kaimu waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kuzindua operesheni ya kupeleka watoto shule katika ukanda wa Pwani, mshirikishi wa polisi ukanda huo Nelson Marwa ametoa onyo kali kwa mzazi yeyote atakayekaidi amri hiyo ya wizara. Marwa amesema atafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba operesheni hiyo inafaulu. Haya yanajiri huku tetesi zikiibuka kuhusiana na mtaala mpya wa elimu, Waziri Matiang'i akisisitiza kwamba lazima mtaala huo wa 2663 utekelezwe. Matiang'i amesema kwamba changamoto zinazoambatana na utekelezaji wa mtaala huo ni za kuepukika.
168,000 teachers had been inducted, and these are the teachers who we are saying are now ready for the mini-run. We were testing components last year, and now we have a mini-run. We are not also going to be piloting forever. This will be the last one, because under the thinking of reform under reform, what we need to institute, and that is one of the areas I feel we could really strengthen on, is coming with a proper monitoring, evaluation, learning framework and mechanism that ensures the learnings we are getting, the reservations, the gaps, the triumphs are well documented and fed back into the system.
I think we have exciting times ahead as we move forward. I am not deluded. We will also have challenges and they are going to be there. But that's fine. I cannot imagine a life without challenges. And someone told me if the mountain was smooth, you would not climb it. So it's fine. Let's move on. Let's deal with the issues that we have to deal with. Confront those challenges and solve those problems, because development is all about problem solving. And that's what our education is going to be for. Thank you and God bless you.
Haya yanajiri wakati walimu wakuu wa shule za msingi za umma wakilalamika kwamba bado hawajapata vifaa vinavyotarajiwa kutekeleza mtaala huo. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.